Tunguli na madawa ya kichawi. Nguvu ya Injili ya Roho Mtakatifu mkato inawapa watumishi wa Mungu kutamka jina la Bwana Yesu Kristo na kutenda miujiza. Nukta. Shetani amewapa mawakala zake kutoa madudu ya uchawi badala ya kuhubiri injili ya upako ya kuwafanya waganga na wachawi wajisalimishe. Nukta mkato. Sasa shetani amewapa manabii wa uongo kwenda kufukua mapembe na kufanya miujiza kama ya Yesu. Kama ya Yesu. Yesu wapya waliooa na kuzaa. Nukta mkato. Yesu wa Kenya. Nukta mkato. Sala ya toba na ulambalamba wa kutoa vitu kwa watu ni uchawi. Mkato. Lazima Roho Mtakatifu iwaumbue. Nukta mkato. Fungua semi. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao. Mkato. Wakavichoma moto mbele ya watu wote. Nukta mkato. Wakafanya hesabu ya thamani yake. Mkato. Wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Nukta. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Funga semi. Nukta.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nguvu ya injili ya Roho Mtakatifu
Amina.
ni tofauti na hii kazi mnayoifanya.
Amina.
Wewe shetani hawezi kukupa shughuli.
Amina.
Hawa wachawi walioko ndani ya kanisa
Amina.
wamemgeuza kuwa waganga.
Amina.
Mkafukue kwenye manyumba yao.
Amina.
Mkafukue vitu walivyochukua kwa waganga.
Amina.
Roho Mtakatifu afanyake kazi ya kichawi.
Amina.
Ni wao wenyewe walete vitu vyao.
Amina.
Walipoenda kwa waganga mlienda nao?
Hapana, baba mzee wa Yesu.
Wao wenyewe ndio walikuwa wanaenda.
Amina.
Leo umeacha injili ya upako.
Amina.
Unaanza kufanya injili ya tunguli.
Amina.
Kwa nini ukashughuliki? Shetani amekupa kazi, wache injili ya upako ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Paulo alihubiri injili. Wachawi walichukua tunguli na vitabu vya kichawi.
Amina.
Walienda kuichoma moto.
Amina.
Ya kuonyesha tumeacha.
Amina.
Sasa nini wamemupa kazi?
Amina.
Oh, mtumishi Yesu njoo ufukue kitu kwangu.
Amina.
Oh, mtumishi Benja, angalia nyumbani kwangu sio kuzuri.
Amina. Amina.
Hiyo ni kazi ya kukupa.
Amina.
Oh, angalia sasa huko huko uje nyumbani kwangu. Bwana, ulete 500,000. Selemani uje nyumbani kwangu. Hiyo ni kazi umepewa.
Amina.
Hiyo sio injili, hiyo ni injili ya tunguli.
Amina.
Utamalizika Tanzania.
Amina.
Utaacha ya kufanya kwa sababu mimi wenyewe kumbe ni wachawi.
Amina.
Lakini mabibi wangu.
Amina.
Na mapristi wangu.
Amina.
Simameni katika neno.
Amina.
Tusome, tuendelee.
Kuchoma tunguli na vitabu vya kichawi hadharani mkato kunaonesha kwamba waamini wapya walikuwa wamefundishwa kugeuka mara moja kutoka katika shughuli za kichawi mkato, nguvu za kichawi mkato, uganga mkato, kuwasiliana na wafu nukta mkato, na shughuli nyingine za kishirikina ni za kishetani na hazikubaliani kabisa na imani ya kikuhani ndani ya mabano Kikristo nukta. Mtu hawezi kuwa mwamini wa kweli katika Kristo wakati huo huo anashughulika na roho mbalimbali au anajaribu kuongea na wafu nukta. Mungu anashutumu shughuli zote hizo kuwa ni machukizo mkato Kujishughulisha na uchawi na kuongea na wafu humfanya mtu kujiweka katika athari za kishetani zenye nguvu na kutekwa na pepo wachafu. Nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Injili ya kichawi
Amina.
ni injili ya kushughulikia tunguli.
Amina.
Sisi
Amina.
hatushughulike na mbwa,
Amina.
tunashughulika na mfuga mbwa.
Amina.
Kwa sababu nikishughulika na kaumbwa,
Amina.
mfuga mbwa yeye yupo,
Amina.
ataendelea kuleta wengine.
Amina.
Sisi hatushughuliki na wafu,
Amina.
sisi hatuombe wafu,
Amina.
sisi hatushughulike na majini,
Amina.
bali tunashughulika na wafuga majini.
Amina.
Ni wa maji na maji,
Amina.
tunawakalisha kimya,
Amina.
tunawafanya kuwa bubu,
Amina.
tunawafanya kuwa vipofu.
Amina.
Simameni katika kweli,
Amina.
na kweli nimfanya huru.
Amina.
Huyu mhubiri
Amina.
unaanza kufukuzana na vitu kwenye ngazi ya Mungu hiki hapa, hiki hapa,
Amina.
kama vile waganga wanavyofanya.
Amina.
Wewe ni kutamka,
Amina.
wewe ni kuharibu.
Amina.
Umepewa mamlaka
Amina.
juu na chini.
Amina.
Sasa mamlaka uliyopewa ya kwanza kuchimba chimba kwenye maeneo ya watu ni mamlaka gani?
Amina. Amina.
Ni mamlaka ya kichawi.
Amina.
Ndio waganga wanafanya hiyo kazi.
Amina.
Sisi ni kutamka.
Amina.
Nyamaza, ananyamaza.
Amina.
Teketea, anateketea.
Amina.
Ninaharibu, kinaharibika.
Amina.
Unakushangaa,
Amina.
unahangaika na tunguli zilizotengenezwa na watu,
Amina.
kusaidia nini?
Amina.
Mwenye tunguli mwenyewe humjui.
Amina.
Wewe kazi yako ni kufukua fukua kwenye mabegi ya watu.
Amina.